Assalamu alaikum wapenzi. Basi leo tutaangalia namna ya kuchoma samaki kwa oven pamoja na boga la kuchemsha. Ni chakula ambacho ni healthy na ni kizuri sana, na hata wale watu wanaofanya diet, basi hiki ni chakula ambacho utakipenda na utakifurahia. Kama una boga lako na una samaki wako, utafanya kama hivi ambavyo mimi leo nimekuletea video fupi na ni simple kabisa na ni nzuri. Basi ndiko na vipande vyangu vya samaki hapo nimevisafisha, kwa hiyo nimesaga kitunguu saumu nimeweka pamoja na hiyo tangawizi nimeisaga kama ulivyoona hapo. Tutatia kijiko kidogo pilipili manga kama unavyoona, tutaweka na fish masala hiyo ya kutia katika samaki, seafood zote unatia hiyo. Alafu tutatia kijiko kimoja kama unavyoona, kijiko kidogo hiyo. Alafu tutaweka na pilipili ya unga kijiko kidogo vile vile, unaweza kujaza ama unaweza usiweke, ukaweka pilipili zako unazopenda. Tutaweka na kipande cha limao kama unavyoona. Yaani huyu samaki mimi sikumtia mambo mengi, ile fish masala ile ina kila kitu, ina taste peke yake, ukitia ile usitie vitu vingine. Halafu tutaweka na mafuta kijiko kikubwa cha chakula. Kwa hiyo tutachanganya vizuri mchanganyiko huo. Tunahakikisha samaki wetu kila pahala ameingia hivyo viungo pamoja na lile limao. Kama unavyoona hapo, nitamchanganya changanya vizuri, halafu nitamuacha kama dakika 20. Baada ya dakika 20 sasa nitampanga katika tray yangu. Amekolea viungo na amelegea legea hapo, ili niende nikamtie katika oven. Yaani usipime, huyu samaki wa oven ni mtamu sana. Kwa nitamtupia na pilipili mbichi kidogo hapo ili kuweza kuja kulia huyu samaki wetu. Basi hapo nimemweka katika oven na huku nimekata boga langu kama unavyoona. Nitatoa maganda ya nje hayo, halafu nitakwenda kulichemsha. Ni chakula healthy na ni chakula ambacho ukiwa unafanya diet basi pendelea kula sana vyakula kama vya namna hii. Nimesema leo niwaletee wapenzi wangu na wapo ambao wanapenda, basi nikaona bora nifanye. Kama unavyoona boga langu nimeliosha, nimelitia maji kikombe kimoja. Ni boga la kawaida tu hili. Halafu tutafunika boga le. Unaweza kuweka chumvi ama usiweke, wewe mwenyewe unavyopenda. Na hapo boga limeiva tayari kama unavyoliona. Sasa tutamtoa na samaki wetu. Umemuona samaki mashallah alivyoiva vizuri. Yaani amekauka vizuri na ameivika vizuri sana. Kwa hiyo hapo tutamwangalia ndani jinsi alivyoiva. Kama unavyoona samaki wetu ameiva mpaka ananyambuka. Ni chakula ambacho utapenda, ana testi nzuri na ni mtamu sana. Mimi napenda sana samaki huyu, lakini samaki yoyote uliokuwa naye unaweza ukafanya kama hivi nilivyofanya. Mashallah, ni chakula kizuri na kitamu sana. Tengeneza samaki wako halafu choma kwa oven. Basi hapo tayari chakula changu kiko tayari. Lile boga nimepakua pamoja na vipande vyangu vya samaki, nitaweka na salad kama unavyoona hapo. Basi tutakula hiki chakula na tutaenjoy. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama hujawahi kusubscribe, please uweke subscribe hapo na usiache kulike. Shukran.